Katika makanisa mbalimbali ya jimbo letu, kanisa la ulimwengu. Maana huku sio kujaa, ni kufurika. Lakini tapaswa kujibu swali hili: tumefurika hapa ili tu tupakwe majivu, ibaki tu kama ishara ya kipindi cha Kwaresma? Ndugu zangu, tutambue kila mmoja wetu uwepo wake hapa uwe ni sababu na utayari wa kubadilika. Uwepo wako leo tunapoanza kipindi hiki cha Kwaresma uwe na nia ya kuishi na amani na kila mtu, uwe na nia ya kumsamehe kila mtu bila kupima uzito ama ukubwa wa ulichokosewa. Kristo mwenyewe anatufundisha kupitia njia ya mateso, njia ya msalaba, njia ya uvumilivu. Na hivi ndugu zangu, leo tunapaswa kuitika wito, kauli mbiu ya upendo wa Mwenyezi Mungu, pamoja na uovu wote ambao tumemtendea Mwenyezi Mungu, tumewatendea na wenzetu. Mungu anatuambia, anaongea moyoni mwa kila mmoja wetu, pamoja na yale yote. Lakini hata sasa nirudie mimi, ubadilike, umrudie Mwenyezi Mungu, tubuni na kuiamini Injili. Hiyo iwe ndio lengo kuu la siku ya leo tunapofurika katika makanisa, kwamba tuwe na utayari wa kumrudia Mwenyezi Mungu, tukiri dhambi zetu, tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.